Je, wajua? Mwanamuziki kutoka nchini Ukraine, Zifa Melu, aliyebadili jinsia yake kutoka kuwa mwanaume hadi kuwa mwanamke, amezilalamikia mamlaka nchini humo baada ya kuzuiliwa kutoka nje ya mipaka ya Ukraine kwa kuwa hati yake ya kusafiria inaonyesha kuwa yeye ni mwanaume. Zifa Melu, ambaye ana umri wa miaka 31, anasema kuwa sehemu ya jinsia kwenye pasipoti yake bado inaonyesha kuwa yeye ni mwanaume na mamlaka ya mipaka ya Ukraine haikumruhusu kupita, ikiwa ni sehemu ya kufuata agizo la rais wa nchi hiyo kuwa wanaume wote hawapaswi kutoka nje ya nchi hiyo ili kupigania nchi yao.
Hii ni kama kufedhehesha ulimwengu. Niliamua kuweka mwanamume kwenye pasipoti yangu na sasa siwezi kuondoka katika nchi hii. Saa chache zilizopita nilisikia milipuko ya mabomu na madirisha yangu yakitetemeka. Ninaogopa sana maisha yangu. Nipo peke yangu sasa. Kila mtu hasa majirani zangu wameondoka. Ni hali hatari sana, lakini ninajaribu kuwa na matumaini.
Zifa Melu aliwaambia waandishi wa habari. Mashirika kutetea haki za binadamu yamewashauri baadhi ya watu wanaovuka mipaka kutupilia mbali pasipoti zao ili watoke nje ya Ukraine. Kulingana na takwimu za UNHCR, zaidi ya raia milioni 1 wa Ukraine wamekimbia nchi tangu vita vilipoanza Februari 24 mwaka huu. Hii ni kutoka kwenye maktaba ya World of Great Stories, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.